Tarehe 13 mwezi Machi mwaka 2018, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Humphrey Polepole alianza ziara yake ya kukagua na kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma. Hapa anaanza ziara yake katika kata ya Nyamidaho ambapo anashiriki shughuli za ujenzi wa shule ya sekondari katika kata hiyo. Changamoto kubwa ikiwa ni ukosefu wa fedha ili kumalizia madarasa ambayo tayari yalikwisha anza kujengwa, kama ambavyo anaeleza mkurugenzi wa wilaya ya Kasulu.
Ujenzi wa madarasa kwa maana ya shule hii ulianza, lakini ulikuwa umesimama kwa muda kutokana tu na kwamba kibajeti, lakini tulikuwa tumepanga budget kuendelea kufanya ukamilishaji wa jengo, lakini serikali wiki iliyopita kama mbili ilituita wakurugenzi wote, wenye viti wote wa halmashauri na mamea, tuende ili tuweze sasa kuwa na miradi michache ambayo inaonekana lakini pia inakamilika kuliko kuwa na miradi mingi ambayo haikamiliki.
Ndugu Polepole akazungumza na wananchi waliojitokeza siku hiyo kushiriki ujenzi wa shule hiyo, na hapa akaeleza namna ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kufanya jitihada kuhakikisha kwamba elimu inapatikana katika eneo hilo na kwamba changamoto zingine za huduma za kijamii itaendelea kuzishughulikia mpaka zitakapokwisha, ikiwemo swala la afya.
Nimekuja hapa kuhakikisha ya kwamba elimu inapatikana kwa watoto wetu. Tumeshatangaza elimu bure, lakini lazima tujenge sekondari. Na sekondari hizi lazima tujenge, tuziwekee na maabara ili watoto wetu wafanye majaribio ya kisayansi, wasome kwa bidii ili wafanikiwe maishani, waje kufanya kazi kwenye Chama cha Mapinduzi na serikali ya Chama cha Mapinduzi wa Kasulu. Lakini zaidi ya yote tunafahamu elimu inakwenda sambamba sana na afya. Kwa hiyo tukafanya uamuzi mkubwa na pesa kama ambavyo mkurugenzi ameeleza na mimi nazifahamu, imekuja hapa milioni 500 ili kiwekwe kituo cha afya kikubwa, wakina mama wote wapate huduma ya uzazi na kujifungua katika kituo cha afya hapa. Kituo cha afya kinachojengwa si tu kitakuwa na wodi mbalimbali na huduma ya wagonjwa wa nje, lakini tutaweka pia chumba mahususi cha upasuaji na wodi ya wakina mama ya kujifungua ya kisasa kabisa, ili watu wa Kasulu, watu wa kata hii na kijiji hiki, huduma za afya zisogee karibu yenu, kwa sababu hizo ndio sera za chama chetu cha Mapinduzi. Na niwaambie ya kwamba ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, anatambua kwamba wako watu hapa wanahitaji huduma za elimu na huduma za afya, na niwahakikishie anawapenda sana. Na kama ambavyo nyinyi mlimchagua kwa kura nyingi akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye mwenyewe amesema niwaeleze, hatawaangusha.
Kila mahala ambapo wananchi walionyesha jitihada za kufanya kazi kujiletea maendeleo, ndugu Polepole aliungana nao kuwaunga mkono. Na hapa ni katika eneo ambalo wananchi wanashiriki katika ujenzi wa shule ya msingi, na ndugu Polepole anashiriki nao kujenga shule hiyo. Kisha ndugu Polepole akawa na neno kwa wananchi hao waliojitokeza kushiriki ujenzi wa shule hiyo.
Tumekuja hapa kuwaunga mkono. Tumeamua na sisi pia viongozi wa taifa tushiriki nanyi, kwa sababu wote tunataka watoto wetu wanapofika umri wa kwenda darasa la kwanza wapate pahala pa kusoma palipo karibu na nyumbani. Sera ya Chama cha Mapinduzi inasema lazima kila mtoto aliyefika umri wa kwenda shule aende shule. Na sera ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kusema watoto watakao kwenda shule darasa la kwanza mpaka darasa la saba, watakaofanya vizuri kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, hao serikali ya CCM chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli italipa bure bure kabisa, watoto waende shule bure.
Ziara ya ndugu Polepole ilimfikisha katika kata ya Kitagata, na hapa alikutana na wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya maskini unaotekelezwa chini ya uongozi wa Rais John Pombe Magufuli. Hapa mratibu wa TASAF katika halmashauri ya Kasulu anaeleza takwimu za fedha iliyotolewa na serikali kama usaidizi kwa kaya hizi zenye uhitaji.
215,225,028.8. Hicho ndo kiasi cha fedha ambacho tulikuwa tumekwisha kupokea. Takribani walengwa 2000 wamejiunga na mfuko wa afya ya jamii CHF.
Mpango huu wa kunusuru kaya maskini awamu ya tatu umekuwa ukifanyika kwa muda sasa chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, na sasa unaelekea ukingoni. Je, serikali ina mpango gani wa kuendelea kuwasaidia wananchi hawa wenye uhitaji?
Msaada wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa watu ambao wana uhitaji, wanaishi katika umaskini, ni kuwakwamua wananchi walio kwenye umaskini na kuwaondoa na kuwapandisha daraja, wakapata kipato, wakafanya kazi, wakapata chakula, wakajikimu maisha yao, wakawa watu wana maisha mazuri yao wenyewe na ya wategemezi wao. Ndio sera ya CCM.
Ndugu Polepole hakuishia hapo. Alitembelea kaya kwa kaya kujiridhisha kama kweli mpango huo umeweza kuwasaidia wananchi hao wanyonge kuwakwamua katika umaskini. Na hapa ni katika kaya ya Mama Jackson ambaye anaeleza namna mpango huo ulivyomsaidia na kumwezesha kupata nyumba ya kisasa.
Yaani mimi mwanzoni nilikuwa chakula kwanza nilikuwa nakula mara moja kwa siku, lakini saa hizi tunakula mara mbili. Yaani kwa kweli watoto wangu walikuwa wengine hawasomi shule, lakini saa hizi kuna mtoto mmoja ana miaka 19 lakini yuko darasa la 6, lakini alienda shule kwa sababu ya huu mradi wa TASAF. Walitushauri sasa, nyewe mama jiungeni na vikundi, wakiwapa hizi hela mwe mnaweka kidogo kidogo, kwa sababu wakiwapa mkiwa mnakula hamtapata maendeleo yoyote. Tukawa tunajiunga wanachama 30, tukawa tukajiunga sasa. Wakitupa zile hela za TASAF, unachukua kidogo unakula, alafu zingine unaenda kuweka pale kwenye kikundi. Ikifika miezi 9 tunavunja, tunagawana. Tukigawana tunanunua vitu sasa. Mimi nilianza kununua mbuzi, tulipovunja tena nikanunua mabati. Tuliporudia tena kucheza, tulipovunja nikanunua tofali, nikaanza kujenga. Miaka za nyuma nilikuwa kwenye kale ka nyumba, lakini nilikuwa nakaa mle na watoto 5.
Hapo tumekaona hapo.
Kwani nilikuwa watoto wanalala kama hapo, mimi nalala kama hapo. Lakini saa hizi nashukuru nina kanyumba na mimi saa hizi afadhali.
Kuna chumba cha baba na mama na watoto.
Na chumba cha watoto na sebule.
Katika kata ya Nyakitonto mambo yalikuwa ni tofauti. Hapa wananchi walijitokeza barabarani kumlaki ndugu Polepole ambaye alikuwa akienda katika kata hiyo kukagua ujenzi wa zahanati, na mambo yakawa hivi. Baada ya wananchi kumpokea na kumsindikiza kwa shangwe, ndelemo na vifijo, ndugu Polepole akafika katika eneo la ujenzi wa zahanati hiyo inayogharimiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na hapa akapata taarifa ya maendeleo ya ujenzi.
Kwa ujumla mpaka sasa hivi fedha ambazo zishatumika milioni 444 mpaka sasa hivi, lakini kuna kazi ambazo zishafanyika bado kuna madeni ambayo ni outstanding, kuna jumla shilingi milioni 37 ambayo bado inadaiwa.
Baada ya kupita na kukagua maendeleo ya ujenzi, ndugu Polepole akazungumza na wananchi waliojitokeza katika eneo hilo la zahanati, na hapa anaeleza namna ambavyo serikali imefanya jitihada za kupanua zahanati hiyo na kuipandisha hadhi kuwa kituo cha afya.
Rais Magufuli na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anasema hatawaangusha hata kidogo. Sasa tumeleta milioni 500 kituo hiki cha afya kipanuliwe. Mwanzo hapa hatukuwa na jengo zuri la maabara. Sasa ukigeuka kule unaona kitu kinawaka namna hii.
Lakini pale mwanzo hatukuwa na chumba cha upasuaji, lakini sasa ukizunguka nyuma huko kitu kimesimama namna hii. Lakini pale mwanzo majengo yalikuwa machache, tumeweka wodi ya wakina mama, wodi ya wale wanajifungua, wodi ya watoto, wodi ya watoto wamezaliwa muda chini kidogo. Jamani.
Ama hakika serikali imedhamiria kumaliza tatizo la changamoto la huduma za afya katika kata ya Nyakitonto. Na hapa ndugu Polepole anaeleza jinsi ambavyo serikali imekwisha tenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba na dawa mara tu ujenzi wa kituo hicho utakapokamilika.
Na kituo hiki kikishakamilika, kukiongeza, serikali ya Chama cha Mapinduzi tayari tumeshatenga zaidi ya milioni 200 kuweka vifaa tiba hapa. CCM raha si raha.
Katika fungu la 57 la ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 inaeleza namna ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi itawawezesha wananchi kiuchumi. Miongoni mwa njia zinazotumika kuwawezesha wananchi kiuchumi ni pamoja na 10% za mapato ya ndani zinazotolewa na halmashauri zote nchini kama pesa ya mkopo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Je, katika kata ya Nyakitonto wananchi wamepata pesa hizo?
Sasa nimeongea na mkuu wetu wa wilaya, nikaongea na mkurugenzi, tukasema katika robo mwaka hii ninyi mna shughuli nyingi za kiuchumi, mnahitaji mikopo midogo midogo, muongeze mtaji kwenye kilimo, kwenye biashara. Uongo ukweli? Ilani ya CCM ilielekeza lazima tuwawezeshe wananchi kwa mamilioni ya hela. Kesho awamu hii ya kwanza tutaachilia milioni 21 ili watu wa halmashauri ya wilaya Kasulu upande huu muweze kukopa hela hiyo, na ninataka watu wote wale mna michanganuo mizuri mkae kwenye vikundi hivi. Hiyo awamu ya kwanza. Kwa hiyo ndugu zanguni, fursa hiyo ni yenu, nataka muitumie, mujiletee maendeleo vijana na wanawake. Hiyo ni yenu.
Ziara ya ndugu Polepole ikamfikisha katika shule ya sekondari Kigoma Grand. Shule hiyo ni matokeo ya juhudi za serikali baada ya kuona wananchi wanajitolea katika ujenzi wa shule hiyo na serikali kuchukua jukumu la kumalizia kuweka miundombinu, kuleta walimu ili wanafunzi waanze kusoma.
Shule hii ni mojawapo ya matokeo ya sera za Chama cha Mapinduzi, na wakati ujenzi hapa unaanza kwa jitihada za wananchi na likaonekana jambo jema liko hapa, uongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake wakaelekeza hapa pajengwe shule nzuri ya kisasa kubwa ambayo itatumika kuleta watoto kutoka kona zote za Tanzania. Jambo hili kubwa limetokea Kasulu, ni jema, ni zuri, hongereni sana.
Shule ya sekondari Kigoma Grand ni miongoni mwa shule ambazo serikali ya Chama cha Mapinduzi ina mategemeo na ina matazamio makubwa kutoka kwa wanafunzi. Na hapa ndugu Polepole anawahusia wanafunzi hao.
Tumewawekea mazingira yote haya mazuri ili msome kwa bidii. Elimu ndiyo ufunguo wa maisha. Msemo mmoja unasema hivi, lakini uko msemo mwingine unasema mshike sana elimu usimwache akaenda zake. Siri ya kufanikiwa maishani ni kuelimika, kuwa na maarifa. Msome kwa bidii, mjibidishe sana. Elimu ndio inatukomboa kifikra. Elimu ndio inatukomboa na kutuondoa kwenye minyororo ya umasikini. Elimu ndio ambayo itawezesha ninyi wenyewe, wazazi wenu, ndugu zenu na wale ambao baadaye watakuwa wanawategemea Pata mtaji wa msingi wa kujikimu kimaisha, elimu. Elimu ndiyo baba yako, elimu ndiyo mama yako. Ukimshika vizuri, hautakaa njaa, hautatahayari, hautakuwa peke yako, kwa sababu una maarifa mengi umeweka kichwani. Na mimi nataka ninyi msome kwa bidii. 2025 na nyinyi mtakuwa mnamaliza chuo kikuu. Na Chama cha Mapinduzi tumeanzisha programu ya kuwezesha watoto wanaomaliza chuo kikuu wamesoma vizuri na wanatoka kwenye maeneo yenye uhitaji, tunawasomesha huko chuo kikuu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinaamini elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini ahadi ya mwanachama wa CCM mojawapo inasema, nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wengine.
Ufaulu wa wanafunzi ni matokeo ya mazingira mazuri ya kujifunzia pamoja na walimu. Na hapa ndugu Polepole anazungumza na walimu na kuwaeleza namna ambavyo serikali inashughulika kuhakikisha inaboresha maslahi ya walimu pamoja na madai yao.
Wengi mmekuwa mna madai, madaraja, mapunjo, uhamisho. Serikali ya CCM baada ya kupokea maelekezo ya Chama cha Mapinduzi tulikubaliana katika vikao vilivyopita tulipe madeni yote ya watumishi. Na serikali ya CCM baada ya kuwa imepokea maelekezo mwezi huu wa pili, mwezi uliopita, iliachilia bilioni 200 kwa ajili hiyo. Na ya kwanza tulishatoa na walimu walikuwa wana component kubwa ya malipo hayo ambayo yamefanyika. Tumetoa orodha moja ya kwanza, tunaendelea kufanya uhakiki, tutatoa orodha nyingine. Hatutaki kubaki na deni kwa sababu kudaiwa pia inapunguza baraka kwa Mungu. Tutakulipeni hela zenu zote wale mnatudai.
Katika kijiji cha Kibyama, ndugu Polepole alikutana na wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya maskini unaotekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli. Na hapa mratibu wa mpango huo anaeleza namna ambavyo mpango huo umewasaidia wananchi maskini, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha kupata huduma za afya.
Wanufaika wanapata huduma ya afya kupitia kununua dawa kwa fedha taslimu au kujiunga na bima ya afya. Mfano, wanufaika 274 wamenufaika na mfuko wa CHF, kati yao 77 kutoka Kigondo na 197 kutoka Kibyama. Kilimo na biashara ndogo ndogo. Wanufaika wanatumia pesa hiyo kwa ajili ya kununulia pembejeo za kilimo ikiwemo mbolea, kulimisha na wengine kujishughulisha na biashara ndogo ndogo kwa lengo la kujiongezea kipato.
Asilimia kubwa ya wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya maskini wanafanya biashara ndogo ndogo ili kujiongezea kipato. Hapa ndugu Polepole anawaeleza wanufaika hao jinsi ambavyo serikali italeta mikopo midogo midogo ili waendelee kuongeza mitaji yao.
Mnazo shughuli mbalimbali za kujiletea kipato, wengine wana biashara ndogo ndogo, wengine wanalima maharagwe, karanga na muhogo, wengine wanalima mahindi, wengine wanafuga kuku. Uongo kweli? Serikali ya CCM hapa Kasulu na katika kata hii, kwa hapa Kasulu mjini, tunaachilia kwa wananchi fedha ya mikopo midogo midogo yenye masharti nafuu kwa ajili ya vijana na wanawake wote, milioni zaidi ya 50 kesho.
Ziara ya ndugu Polepole kwa siku hiyo ilihitimishwa katika kata ya Nyansha ambapo alienda kuwaona wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya maskini. Hapa mratibu wa mpango huo anaeleza jumla ya kiasi cha fedha ambacho wanufaika hao wamekwisha kupokea.
Milioni 213,308,000 zimelipwa kwa walengwa wa mpango wa kunusuru kaya maskini. Kaya zipatazo 21 zimejenga nyumba za kuishi. Wanufaika 164 wameweza kununua mifugo ikiwemo mbuzi, kondoo, nguruwe, kuku na bata. Kuhusu kilimo na biashara ndogo ndogo, wanufaika wapatao 225 wameboresha mashamba yao kwa kununua pembejeo za kilimo na kaya zipatazo 128.
Maisha.
Diwani wa kata ya Nyansha alipopewa nafasi ya kusalimia akatoa ya kwake ya moyoni.
Nakushukuru tumepata TARURA, lakini barabara hazijapaliliwa.
Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kimejipambanua kama chama cha watu kinachoshughulika na shida za watu. Na hapa ndugu Polepole anaanza kwa kutoa majibu ya kero zilizowasilishwa.
Kutoka Nyakanazi, Kakonko, Kabingo, Kibondo mpaka Kasulu mjini itakamilika. Na kutoka Kasulu mpaka Kakonko inawekwa barabara ya lami, mnateleza kama mmekanyaga ganda la ndizi vile. Lakini pia na tatizo la maji. Saizi kule mkoani wako viongozi wetu wanaketi leo na kesho, kikao ambacho kinaendelea leo kule mkoani kwa maana ya Kigoma Ujiji kinakuja kumaliza tatizo la kukwetua na kulima barabara zetu hapo na kuzunguka. Lakini pia kuna mradi mkubwa kabisa wa maji eneo hili unakuja ndani ya miezi hivi miwili mitatu, tunakamilisha jambo, wakina mama hamtatembea mwendo mrefu kutafuta maji.
Mzazi anayempenda mtoto wake huhakikisha anapokula kitumbua anakuwa makini. Endapo kitumbua kikitaka kudondoka, mzazi hujitahidi sana kukidaka kitumbua hicho kabla hakijaingia kwenye mchanga na kumpatia mwanaye ili aendelee kula. Ni hakika kuwa wanufaika hawa wa mpango wa kunusuru kaya maskini bado wanahitaji ulezi. Lakini je, nini mpango wa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli juu ya kuendelea kuwasaidia wanufaika hawa ikiwa mpango wa kunusuru kaya maskini awamu ya tatu unaelekea ukingoni?
Wanufaika wa mpango wa serikali ya CCM wa kunusuru kaya masikini. Mimi nimekuja makusudi kabisa kuja kuangalia namna ambavyo mpango huu umewasaidia. Je, umewasaidia au haujawasaidia? Nimekuja kukusanya maoni yenu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, tutaendeleza mpango huu, tutaendelea kuwasaidia mpaka kitakapoeleweka.
Ni siku ya pili ya ziara ya ndugu Polepole katika wilaya ya Kasulu tarehe 16 Machi 2018, ambapo anakutana na wajumbe wa halmashauri kuu maalum ya CCM ya wilaya ya Kasulu na kuzungumza nao. Na hapa anawaeleza kwa kina juu ya mpango wa serikali ya CCM katika kuhakikisha inafungua mkoa wa Kigoma kiuzalishaji na kiuchumi kwa kujenga miundombinu ya barabara na reli ambayo itaunganisha mkoa wa Kigoma na mikoa mingine.
Vyombo vya usafiri na miundombinu kazi yake ni usafiri na usafirishwaji wa mizigo na watu. Sasa treni itakuwa inabeba watu, itakuwepo express, itakuwepo ile inaita ordinary, ile inaenda kila kituo, Nguruka inasimama, Mpanda inasimama, wapi inasimama, si ndio? Sasa ile yenyewe mwendo kasi wake utakuwa kilomita 160 kwa saa. Kilomita 160 kwa saa. Kitu kimesimama namna hii. Halafu sasa Magufuli huyu akaona haitoshi, awaonyeshe Watanzania kwamba anawaheshimu sana kwa kura ambazo mlimpatia. Uongo kweli? Akasema hiyo treni, vichwa vyake vya treni vinavyovuta ile ya mizigo na ile ya watu vitakuwa vinaendeshwa kwa mafuta ya dizeli kama gari, halafu vitakuwa vinaendeshwa.
Kisha ndugu Polepole akakumbusha umuhimu wa chama kuwasimamia watendaji wa serikali.
Je, afisa ugani anafika au hafiki kutoa ushauri wa kitaalamu katika mifugo au kilimo? Halafu mkurugenzi mkuu wa wilaya na watumishi wao waseme, jibuni hoja hiyo. Mara ya mwisho mpiga raundi lini? Hamna. Mara ya mwisho mwongea na wakulima lini? Ndio au hapana? Kwenye kikao hiki msije hapa kuimba yena yena, tuje hapa kuzungumza masuala ya maendeleo. Tukiyamaliza ndio sasa tunaingia kwenye yena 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 yena, CCM nambari 1. Lakini tusiimbe yena yena maji hakuna. Tusiimbe yena yena mikopo kwa wanawake ambao ndio wapiga kura namba 1 wa CCM haijafika.
Utajiri wa rasilimali ikiwemo madini ni miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakilalamikiwa na Watanzania kwamba kutokuwa na faida inayostahili. Sasa je, ni upi msimamo wa serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli?
Walikuwa wanakuja hapo wanaiba rasilimali zetu, wanaiba madini yetu, dhahabu, almasi, tanzanite na mengine mengi, madini ambayo ya thamani kubwa na yanapatikana kwa uchache ulimwenguni. Magufuli akaambiwa na wana CCM awamu ya 5 na wana CCM wanaokipenda chama chetu, haiwezekani, nenda katuletee heshima kwenye uvunaji wa madini ya taifa letu. Ndio siku moja jemedali wetu akasema hizi container ziondoke hapa. Watu wa vyama vya upinzani ndio watu wa kwanza waliibuka na kusema acheni huo mchanga uende, sio wenu, wakiongozwa na yule bwana ambaye anajiuguza sasa hivi Ulaya, si mnamjua? Mwe mnamwombea apone, arudi aone. Bombardier mpaka mwisho wa mwaka huu tumesema ndege 6 aone standard gauge iko Makutopora sasa hivi kwa pesa ya hapa hapa Tanzania.
Huu ni mwendelezo wa ziara za Chama cha Mapinduzi za kukagua na kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015-2020 ili kuhakikisha kila lililoahidiwa na chama hicho katika uchaguzi mkuu linakamilika na wananchi wanapata maendeleo kwa haraka na hakika.